Praise God, everyone. Praise God again.
Amen.
My name is Atula Diana. Karibuni sana kwa somo letu la leo na tunaomba mko salama. Hope everyone is taking care of themselves and observing the COVID-19 rules. We thank the Lord that we've seen this particular day. And let us just believe and pray to our wonderful Father. Almighty Father Adonai, we worship you this morning, Jehovah Jireh. There is none like you, King of Glory. How wonderful your name is, King of Glory. For you've taken us from the first day of the month until this day, King of Glory. We want to say thank you for you've been a good Father to us, King of Glory. And this morning, King of Glory, we confess of our sins for both of the things that we've done knowingly and unknowingly, Father Lord. We pray that may you cleanse in us, King of Glory, that in every step that you take, King of Glory, it will be according to your will, Abba Father. Father Lord, we speak of your presence in this place, King of Glory. We speak that may you bless us, King of Glory. May you go before us, Abba Father. And when you get to uplift us, King of Glory, all the honor will go back to you. For we pray this trusting and believing in your mighty name.
Amen.
Amen. And so we are going to have a first chorus. Then from there, we'll see how today's word is going to teach us on how to grow more in the kingdom of the Lord. Hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kufanana. Oh, hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kufanana nawe. Oh, ukibariki wabariki wanyonge, hakuna wa kufanana nawe. Oh, ukibariki wabariki wajane, hakuna wa kufanana nawe. Oh, pokea sifa,
Jehovah, thank you for your goodness. Thank you for your sanctification.
Tunaomba Mungu wa Roho Mtakatifu akaweze kushuka na kukaa pamoja nasi Mungu wa Israeli.
Thank you, Jesus, for your holiness. We love you, Lord. We adore you, Jehovah.
Hakuna Mungu aliye kama wewe asubuhi ya leo. Tunaketi Bwana, tumekutembea Bwana, andamana pamoja nasi Mfalme, hata wakati tunapo ungali mchanga Bwana, tunakualika Mfalme, utembee pamoja nasi Jehova.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni
Asante katika jina la Yesu.
usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Father Lord, in the mighty name of Jesus Christ, we humble ourselves before thy presence with thanksgiving from our hearts. Jehovah, you are our Adonai, you are the great I am, Father. We thank you for your goodness, Lord. We thank you for your uplift, O King of all the glory. Who thought this, Father, Lord, we could have come, Lord. It's only you, O King of all the glory. It's only by your grace, Lord. We thank you for your goodness, Jehovah, Lord. You have done it once more upon our lives, O King of all the glory. We thank you because, Lord God Almighty, even as the enemy thought that we could not have made it this far, Lord, we are here today, O God, to declare your goodness. Just as your word said that, Lord, we shall live to declare your goodness in the land of the living, O King of all the glory. My Father, receive glory, receive praise, receive honor, for Lord Jesus Christ, you have done it again, O God. You have blessed us in this year, O God, just to see, just to walk, just to feed, just to do what we can do on a daily basis. Lord, we do not take it for granted. We thank you, Jehovah, Lord, for your many mercies, for your goodness, for your love, for your care, tender goodness, O God, and mercies. This wonderful morning, Jehovah, Lord, where could we have been if it's not for your grace, O King of all the glory? My Father, my Lord, we want to thank you, Jehovah, Lord, even for our families, Jehovah, as we have left them at home or even at work, my Father, we pray that, Lord, you may shield them with the blood of Jesus. May you cover them, may you protect them, oh God. May you show them the way, for you are the way, the truth, and the light, oh my Father, my Jesus. You alone, you are worthy to be praised, and there is no other God but you. Father, we bless you, we honor you, we adore you, Jehovah, Lord, and we just come before you, O King of all the glory, just to say a thank you, O God. For you say, let us enter your courts with thanksgiving from our hearts, Jehovah, Lord. How we bless you for the sick, O God, this wonderful morning. We pray that, Lord, as you said, by your stripes, O God, we are healed, Jehovah. I declare healing upon all of us, Lord, who might be sick, O God, in one way or the other, my Father, my Jesus. I commit the orphans, O God, before you, O King of all the glory. Father, you said you shall be the father to the fatherless, O God, and that, Lord, you shall fight their case, O King of all the glory. This morning, Lord, provide for them. May you provide food, O God, for their empty stomachs. May you provide shelter, and we pray that you may provide them with their basic needs, O King of all the glory. Father, I thank you this wonderful morning, even for our friends and our enemies, Jehovah. May you bless them all, O King of all the glory. We bless you, Lord. We honor you, Jehovah, Lord. As we're going to listen to your word, we pray that, Lord God Almighty, you may give us an inner ear, O King of all the glory, that we shall listen to your voice, that we shall listen to your word, and let it be a pillar upon our lives, O King of all the glory. We pray that, Lord, as we are listening, help us not only be the listeners, but Lord, help us be the doers of your word. We glorify you, we honor you, we adore you, Lord. We just want to say thank you, and may your holy name be blessed, for it is in the mighty name of Jesus Christ we do pray with thanksgiving from our hearts.
Amen.
Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen.
Thank you so much. Tumshukuru Bwana. So we are going to have our first reading, and today's reading is coming from the book of Isaiah 54, verse 1 to 3. Kitabu cha Isaiah mlango 54, mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Tutapata kumsikiza kutoka kwa ndugu yetu Njenga.
Praise God. My name is Paul Kelly Njenga, I love the Lord as my Savior, and I'm glad that I've seen this good new day, a good new year kicking, and I hope that you are And safe.
Amen.
Somo letu la leo lapatikana katika kitabu cha Isaia Mtakatifu, Isaia Mtakatifu 54 aya ya kwanza hadi aya ya 4. Isaya Mtakatifu 54 aya ya kwanza hadi aya ya 4. Na kama umepata tutasoma pamoja. Inasema hivi: Imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Panua mahali pa hema yako, na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa. Wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Usiogope, maana hutatahayarika, wala usifadhaike, maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako. Pia mashutumu ya ujane wako hatakumbuka tena. Hilo ndio neno la Bwana, na Bwana awabariki nyote. Asanteni.
Asante sana. Tunataka kumkaribisha mnenaji wa leo na tutaimba wimbo moja.
Umenipa uhai Baba, nafasi nyingine ya siku mpya Baba, nashukuru. Umeondoa laana Yawe, kabadilisha kuwa baraka Baba, nashukuru. Umeondoa machozi Yawe, kabadilisha kuwa furaha Baba, nashukuru. Umeondoa machozi Yawe, kabadilisha kuwa furaha Baba, nashukuru. Kwa moyo wangu wote nasema asante kwako Mesia, nashukuru. Kwa moyo wangu wote nasema asante kwako Mesia, nashukuru. Kwa moyo wangu wote nasema asante kwako Mesia, nashukuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Nashukuru Mungu asubuhi ya leo na mwaka huu mpya, maana ameendelea kunitunza, ameendelea kunilinda na bado ameendelea kuniokoa, na ndiposa namshukuru kwa sababu ya kunipa uhai wa siku ya leo.
Maana imempendeza kwamba tukapate kusherekea siku nyingine, kwa sababu si tu kawaida. Inagharimu mkono wake, tukikuta ya kwamba tulilala na asubuhi ya leo tumeamka. Tunalo sababu la kumshukuru Mungu, tunalo sababu la kuinua jina la Mungu, ni kwa sababu amekuwa mwema kwetu na ameendelea kututendea maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukitazama na kuangalia kwamba Januari hii ya mwaka huu wa 2021 haijakuwa kama Januari zile zingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uwepo wa Mungu bado u pamoja nasi, na ndiyo maana hatujalemewa vile. Januari zingine zinakuanga kali, joto inawaka na inawaka tu kama vile jua kutokezea na inakuwa kali, lakini Januari ya mwaka huu iko na tofauti kwa sababu tumepata mvua. Mungu ameendelea kutubariki, hata na lishe iko kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. So nashukuru Mungu kwa sababu najua tunaendelea kuyatilia maanani yale ambayo tumekuwa tukiambiwa na serikali kwamba ni vizuri tukae vizuri, tukae tumejitahadhari, sababu bado korona iko. Lakini sisi ambao tunamwamini Mungu tunakiri ya kwamba Mungu ni zaidi ya korona na atatushindania. Bwana asifiwe. Tunataka kusoma ama tumesomewa katika kitabu cha Isaiah 54. Nashukuru Mungu kwa sababu lengo la siku ya leo ni ya kwamba kunalo tumaini ndani ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kunalo tumaini ndani ya Bwana. There is hope in Christ Jesus. Na wakati Isaiah alikuwa anawaandikia wana wa Israeli, hasa katika fungu hili ambalo tumepata kulisoma, hawakuwa kwao Yerusalemu, sababu walikuwa tayari wamehamishwa na kupelekwa kule Babiloni. Na katika mji ule ni kama kwamba hawakuwa na amani ndani ya mioyo yao. Hawakuwa na furaha ile waliokuwa nayo mbeleni. Kwa sababu ni kweli ukiwa ugenini kuna mambo ambayo hata wewe unafaa kuyafanya, lakini huwezi kuyafanya maana hauko kwako ama kwenu. Na kwa hivyo katika ile hali ya huzuni nyingi, Mungu akatumia Isaiah kuleta mwongozo mpya ama kuwaelekeza kwa ahadi za Mungu ambazo ahadi zake ni za milele. Na katika mstari wa kwanza alisema, alikuwa anawahimiza, imbeni nyinyi ambao hamjawahi kupata watoto, nyinyi tasa, imbeni, shangilieni, msifuni Mungu kwa kilio na kwa kuomba. Na nilikuwa ninapata changamoto katika somo hili kama mwanadamu, najaribu kujiuliza katika ile hali ya shida, katika ile hali ngumu ya machozi, katika ile hali ngumu ya kukosa marafiki, kwa sababu watu hasa katika jamii zetu, wale ambao hawana watoto hawakubariki vile, hawakubaliki. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu mara nyingi wanaonekana kama kwamba hawajakamilika. Na tusijiulize kwa nini. Kwa sababu mtu akiwa tasa mwenye habebi mimba, si kutaka kwake. Kama mimi ni mama na singependa kwamba niwe tasa, so si kupenda kwangu. Na hasa wakati huo mtu unapata kwamba ametengwa, na hasa wakati huo ndio unahitaji marafiki, kwa sababu hata katika wale wanapitia katika hiyo hali wakuwa na uchungu wa moyo wao. Bwana Yesu asifiwe. So katika hiyo hali ya wana wa Israeli kuwa hawako mahali pale panapofaa, walikuwa huko utumwani. Isaiah akawaambia, hata kama mko huko, Hatua ya kuimba na kusifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu ni mpya na haijalishi yale tuliyoyapitia mwaka uliopita. Tunalo sababu la kusimama na kumsifu Mungu na kuinua jina lake takatifu. Pole. Kwa sababu Mungu ametembea nasi katika mwaka huu mpya. Tumeona mambo yakitendeka. Tunaona mambo vile hata na nchi inavyoendelea, kumaanisha kwamba hata kama kuna changamoto bado ya huu ugonjwa wa korona, bado Mungu ni mwaminifu, maana watoto wetu walirudi shule na hatujasikia mambo zingine. Katika ile hali ya kufinyika, tunastahili tukiwa Wakristo kumsifu Mungu na kumuinua, maana yeye haendi na nyakati. Yeye ni wa wakati ama nyakati zote. Akaahidiwa ya kwamba atafurahi na usifu kwa sababu watoto wale ambao wameachwa ndio wengi. Nilikuwa najaribu kuangalia the meaning of the word desolate, because these children were many and it meant that they have been abandoned. Wale watoto ambao wameachiliwa kwanza ni wengi kuliko wale wako katika familia iko na baba na mama. Ni watu ambao walikuwa neglected. The desolate, the children of the desolate women. Na hivyo ndivyo katika hali zetu za maisha, wakati mwingine tunajikuta katika hiyo hali. Unapata kwamba ni kweli uko katika familia lakini hawakupendi. Uko katika mahali pa kazi, uko katika shuleni, hauna marafiki wale wa dhati wanaweza simama na wewe. Na ni kama kwamba, and especially for the Christian believers, wakati maybe tuseme uko college na uko university na wewe hauenendi kulingana na vile wale wengine wanaenenda, ni kama unatengwa. Bwana asifiwe. Lakini kunalo sababu la kumshukuru Mungu tukimsifu, ni kwa sababu ameendelea kutuhimiza yu pamoja nawe, atakuelekeza. Na alipomaliza kusema ya kwamba huyu mama mwenye ni tasa aendelee kumsifu Mungu, tunakumbuka hali ya Sara, hali ya upweke, hali ya huzuni. Sara alikaa kwa muda wa miaka 90 kama hajapata mtoto. Hata kuna wakati malaika alikuwa amemtembelea na akasikia akimwambia Ibrahimu kwamba Sara atapata mtoto, mpaka Sara akacheka. Ni kwa sababu hakuwa anaamini kwamba katika ule umri angepata mtoto. Lakini ahadi za Mungu ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi utakaa kwa mwaka ama miezi ama siku ngapi ukingojea Mungu atimize ahadi zake, kwa sababu ahadi zake ni za milele. Akaambia huyu mwanamke, mwanamke ambaye hakuwa na tumaini, mwanamke ambaye hakuwa anapendwa, mwanamke ambaye alikuwa ametengwa na jamii, kama Hana wa Elikana katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Tunaona vile vile Hana vile alikuwa anateseka ndani ya moyo wake kwa sababu ya ile hali ya kukosa watoto. Na ndio hao watu ambao wako katika hali hiyo siku ya leo, ndio Mungu ananena na wao. Sijui ni nini umeshika inachoma moyo wako, unaona ni kama hakuna Mungu, lakini Mungu yupo na amesema kwamba watu ambao wanapitia katika uchungu wa maisha ni siku yetu ya kushangilia na kumsifu Mungu, maana ameona kilio chetu, kama vile aliona kilio ya Hana. Akaambiwa, panua hema zako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi akakuahidi upanue nyumba yako kama yeye mwenyewe hajapanga kukubariki mpaka ushangae. Na ndiposa tunaona kwamba anaambiwa kwamba panua, expand, panua mahali pa hema yako na uyatandaze mavazi ya maskani yako, usiwakataze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There is a promise of God's blessings in Jesus' name.
Amen.
Ishi kanyumba kamoja, karumu moja. Na Mungu anamwambia kwa sababu nakubariki, nitakupatia watoto, nitakupatia chenye umekuwa ukiomba. Panua, baraka ni nyingi kwa Mungu. Sasa upanue nyumba yako, kwa sababu zile baraka Mungu ametarajia kutubariki nazo mwaka huu ni baraka za kipekee. Akaambiwa kwamba usiwakataze, panua, expand, enlarge your territories, because there is blessings that are coming in this year 2021. Bwana asifiwe. Na nashukuru sana kwa sababu katika kitabu cha Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza, mlango wa 4 mstari wa 9 hapo mpaka 10, tunaona kijana shupavu aliyekuwa anatambua nguvu za Mungu na alikuwa anaitwa Jabezu. Jabezu alikuwa mtoto mwenye alizaliwa na uchungu, na hili jina Jabezu linaitwa uchungu, na mama yake akamuita uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuja akasimama akasema, hata kama nimeitwa uchungu, akaomba ombi moja, na hilo ombi ndilo natamani tuombe mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa anaomba ya kwamba Mungu ambariki na Mungu ampanulie mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi za Mungu ni za milele. Anatuambia tujiandae, sababu ametayarisha kutupanulia mipaka. Na ni kweli Jabezu alibarikiwa na Mungu, na uwepo wa Mungu uliandamana pamoja naye. Hata wakati alikuwa wanaenda kwa vita, uwepo wa Mungu ukawa pamoja naye na alikuwa anapata ushindi. Hata wakati huu, hata saa hii, lolote lile umesimama nalo, haijalishi umengojea Mungu kwa muda upi, Mungu ameahidi kwamba anakuja kutubariki, anakuja kutupanulia mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa huyu mwanamke, kama vile Mungu ananena na mioyo yetu, akaambiwa watoto, uzao wako utakuwa mwingi, utakuwa kutoka mashariki mpaka magharibi. Bwana Yesu asifiwe. Utamiliki mashariki hadi magharibi. Mungu akiahidi kwamba atakubariki, usitie shaka. Aliahidi kwamba atawapanulia mpaka hawa wana wa Israeli, na hivyo ndivyo alifanya, na alifurahia wakati walipata tumaini ndani ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama wewe kwenu watu hawakupendi, unasikia uko peke yako katika safari hii. Sijui ni nini hilo ambalo unalipitia siku ya leo, na wewe mwenyewe ni kama unasikia kwamba haujakamilika mwaka huu. Nimekuletea tumaini la kwamba Mungu anakujua na la kwamba Mungu anakupenda na amejitayarisha kukubadilishia ile laana ambayo ulikuwa umewekwa. Anakuja kuiondoa, anakuja kuitoa. Kuanzia sasa kuendelea, Mungu ameahidi baraka. Nashukuru Mungu katika hii hali ya kanisa letu la Presbyterian ambapo tuko siku 21 za kufunga. Na fungu lenye linatuongoza ni kwamba Yeremia 29 mstari wa 11, kwamba mipango ambayo Mungu ako nayo katika maisha yetu ni mipango mema. Bwana Yesu asifiwe. Tukiamini, tukitembea kulingana na mapenzi yake, tutapata kubarikiwa. Si tutembee kando na Mungu, ni tutembee tukiwa ndani yake, ili mambo yale ambayo Mungu anataka tuyafanye, tuendelee kuyafanya. Akituagiza kuwa kwamba tupendane, tunapendana. Akituagiza tutoe chuki, tutoe chuki, ili Mungu atubariki, maana yeye ni mwema. Nikija kumalizia nasema ya kwamba upendo wa Mungu kwetu ni mkuu. Ameahidi kutuponya. Huyu mama ambaye alikuwa anaambiwa hapa alikuwa tasa, na Mungu alipomuona na akatazama, akamwambia sasa anza kufurahia, anza kusherekea, maana nimekuponya utasa wako na utakuwa na watoto, na hao watoto watakuwa wengi na watamiliki nchi hii. Na Vile ndivyo ilifanyiwa. Jambo la pili tunaloweza kujifundisha na somo hili ni kwamba Mungu anaifanya upya agano yake. Wakati ule wana wa Israeli walikuwa wamechukuliwa na wakapelekwa utumwani, ni kwamba Mungu alikuwa amekasirika. Tunaweza kuwa tumetenda mambo tofauti ambayo hayajampendeza Mungu, lakini Mungu anataka tuwe na agano jipya naye mwaka huu wa kutembea ndani ya mwangaza, ili tunataka hii, kama tunataka hizi baraka zitufikie, hatuna budi, ni lazima turekebishe mambo yale ambayo tulipata kuyatenda mwaka uliopita, lakini mwaka huu tutembee na Mungu na tutaona vile Mungu ataendelea kututendea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Mungu ukifika, ni vizuri tujue hakuna jambo litamzuia kuja kukubariki. Hata kama wana wa Israeli walikuwa utumwani huko Babylon, wakati wa Mungu wa kuwabariki ulifika na aliwabariki, na pia akawatoa kule na akawarejesha mji wa Yuda na Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. So wakati wa Mungu unaofaa ukifika, usitie shaka kwamba yeye yunao na wewe ni zaidi ya mshindi. Tumeletewa tumaini ndani ya Bwana kwa sababu Mungu katika fungu la 4 alikuwa anaambia huyu mama, usiogope maana hautatahayarika wala usifadhaike. Alikuwa anamuashua kwamba hautataabika tena. Yes, Mungu ameona umetaabika tena ama ulitaabika mwaka uliopita, lakini mwaka huu Mungu anaahidi kwamba hautataabika tena. Ataondoa yale mambo ambayo yamekuwa yakikusumbua, atakuondolea kama vile aliondoa utumwa kutoka kwa wana wa Israeli. Na tena tujue ya kwamba huyu mama alikuwa amefungwa na Mungu akasema amefunguliwa. Mwaka huu ni wa kufunguliwa na Bwana. Tuendelee kusimama imara, tuendelee kumtukuza, tuendelee kunyenyekea ndani ya Bwana na tutaona miujiza. Katika kitabu cha Wagalatia 4:27 tunaambiwa ya kwamba Paulo alikuwa anaandikia kanisa hili, anawaambia ni kweli kuna agano jipya la kuzaliwa katika ufalme wa Mungu. Kunalo agano. Wewe na mwaka huu mpya utayari kupanuliwa mipaka, kwa sababu Mungu anataka tumfuate sasa kwa roho mzuri, kwa roho safi, na atakuja na atatoa laana zote zenye zimenenwa na watu wetu, zenye zimenenwa na wazazi wetu. Hizo ndizo Mungu anaahidi kutoa ili tuwe huru, ili ukienda kwa biashara upate faida, ili unapoendelea kusoma upate faida, ili unapoendelea hata kungojea Mungu katika ile hali ya kukupatia kazi uendelee kumtumainia. Bwana atukuzwe. Ahadi nyingine ni kwamba aliwaahidi kwamba lazima muongezeke. You will increase, you will be fruitful. Ahadi za Mungu ni za milele. Ameahidi hata katika hali yetu tutapata manufaa, tutapata faida, tutaongezeka, na zaidi ya yote atatupatia amani. We shall have comfort like the way God did to the Israelites. They were comforted in those times, even though they were in captive. Even if it were you, would you not have felt good? The assurance that God is together with us. So I don't know what you are hoping for in this year. I don't know what you have been praying for in this year, but I'm urging you, my brothers and sisters in Christ, continue to press on. Continue to put your hope in God. Continue to walk in God's ways. And these blessings that He has pronounced today, they will come to fulfillment in Jesus' name. So may God help us. May God bless us as we continue to read the word, as we continue to have revelation of the same word that comes from God. So God bless you. May you have a blessed year 2021. May God walk with you. May His covenant come True in your life, and may we learn to wait upon the Lord patiently, because what he has promised is that he's coming to reward you. You who are faithful, you who are righteous before him, God is coming to reward you. So don't mourn again. Don't mourn again. It's a time to sing and praise God. Let us pray. Our Lord and our God, in the mighty name of Jesus Christ, we thank you for your word. Thank you, Lord, because you saw this woman, the desolate woman, the barren woman, and you brought hope in her life. Thank you because everything that you promised, O King of Glory, you are faithful to fulfill it, O God. We know that your promises are yes and amen. We worship you and we give you glory, O God. You know us, Jehovah King of Glory. You know the challenges that we have been going through, O God. You know even our lacks, O King of Glory. Abba Father, we have trusted you, Father. Father, we pray that, Lord, you are going to renew your covenant in our lives, O King of Glory, as you continue to watch over us, as you continue to bless us. Father, we are praying that you enable us, Father, to enlarge our territories, O God, because you are coming. Father, you have also promised that, O King of Glory, when we walk with you, Abba Father, our children will be blessed of you. Help us, O King of Glory, and may you continue to be with us, even as the year continues, O King of Glory. We thank you, we worship your holy name, and we give you all the honor because you are our God. For this we pray, trusting and believing in Jesus' name. Amen. Amen.
Thank you so much. I hope that the word has blessed you fully. As we sum up this wonderful day, just remember to subscribe on our YouTube page so that you may be able to learn and progress with us. Asante sana, and may the Lord bless you. Have a fruitful week.
May the grace of our